Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo tarehe 22 mwezi Februari mwaka 2021. Na leo kwenye meza ya magazeti bana, tunakuletea mambo mbalimbali yaliyotokea Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia bila kuwasahau wadhamini wetu ambao wanatufanya kipindi kiendelee kwenda hewani.
E bwana, huyu ni Marobatiki, location ni iko pale Morogoro pale bwana, kama unataka kushine bwana bro, kama unataka kushona shati la Pasaka la batiki kali sana, e bwana, njoo pale kwa Marobatiki.
Yeah.
Ni mtaa wa Uhuru mkabala na maegesho in Morogoro Manispaa. Lakini pia kama unahitaji mapambo ya mezani ikiwa ni pamoja na michoro ya wanyamapori, twiga, nini, pundamilia, basi muone huyu huyu Marobatiki. Location ni pale mtaa wa maegesho Uhuru mkabala na mtaa wa maegesho Morogoro Manispaa.
Okay, lakini pia bila kuwasahau Sauti ya Mara bana, ni gazeti ambalo linatufanya kipindi chetu kiendelee kuwa hewani. Na siku ya leo nadhani hili gazeti utalipata kwa shilingi 1000 tu. Linapatikana mkoa wote wa Mara kwa shilingi 1000 tu na wilaya zake zote. Mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, tunaenda kuanza kipindi chetu cha magazeti. Kaa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Lakini pia tunakusisitiza usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Serengeti Online TV. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha klipu zetu.
Bwana, tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa anasema kwamba mkutano mkubwa uwekezaji sekta ya madini kuanza leo. Dau ni ukurasa wa 6 utapata habari hiyo. Lakini pia kesi ya kina Zombe, Bidco Sonara wamruka Zombe, utambuzi wa majambazi walopora, ukurasa wa 8 utapata habari hiyo. Lakini pia kumekucha ST, mchakato kumpata mrithi wa Maalim Seif waanza kupamba moto. Zito kuongoza jopo la wajumbe 6 wanapewa nafasi ya watajwa. Bwana, habari yote utapata katika gazeti hili la Mwananchi. Magufuli afunguka kuhusu barakoa, habari yote utapata katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi. Mwisho katika gazeti hili la Mwananchi.
Naam, tukianza na gazeti la hapa nyumbani, Sauti ya Mara nakwambia ukombozi wa wakulima wa ndizi Mara. Jatu yaanza kujenga kiwanda cha kwanza cha kusindika ndizi, wakulima wachangamkia fursa. Na hii utaisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia nakwambia pichani namuona mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Serengeti Mhandisi Juma Hamsini kushoto na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ayubu Mwita Mkuruma wakizungumza na waandishi wa habari mjini Mugumu. Hii ni picha wiki iliyopita. Anakwambia DED ajivunia mifumo bora ya ukusanyaji wa mapato Serengeti, aeleza mapato ndani yanavyogharamia miradi ya maendeleo. Utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Anakwambia kwamba Rorya waelimishwa usimamizi wa rasilimali za mji za maji. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 2. Lakini pia anakuambia TARURA yahimiza utunzaji barabara kwenda kwa maendeleo Tarime. Utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Dr. Ngozi mwanamke wa kwanza kuongoza WTO, utaisoma katika ukurasa wa 14. Lakini pia anakuambia tembo washambulia mazao chakula vijijini, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Anakuambia Kigogo Ruwasa Musoma alivyotumbuliwa, utaisoma katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Sauti ya Mara. Lakini pia anakuambia TRA yaonya mawakala wakala wa magendo mipakani, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3.
Bwana, katika gwiji la habari, Habari Leo bwana wa Tanzania sema kwamba wizara yataja mambo 9 kukabili maambukizi ya corona. Habari katika ukurasa wa 2 utaipata habari hiyo. Lakini pia wachimbaji wataka mitaji, masoko, uwekezaji madini ya viwanda, ukurasa wa 7 katika gwiji la habari. Magufuli afafanua vita vya corona, ukurasa wa 2. Ndege kutumika kuua nzige Longido Simanjiro, ukurasa wa 4. Bwana, ndege hapo anaanza kutumika kuua hawa nzige, maana ni waharibifu katika mazao hapa na pale. Lakini pia wazushi matapeli mitandaoni kukiona. Bwana, ukurasa wa 2 utapata habari hiyo. Kituo cha mabasi Ubungo kufungwa Alhamisi. Mwisho katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la gwiji la habari.
Naam, gazeti la Majira anakuambia Rais Magufuli, serikali haijazuia kuvaa barakoa. Na hapa pichani namuona anatakia wananchi kutumia barakoa zinazotengenezwa na wizara. Wenyewe awashukuru katika kwa Kuitikia maombi dhidi ya korona. Wizara yataka kila mmoja kuendelea kuchukua tahadhari na kuzingatia miongozo lishe na kanuni za afya. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Hapa picha namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akisalimiana na waumini wenzake baada ya kushiriki katika Dominika ya kwanza ya Kwaresma katika kanisa la Takatifu Katoliki parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam. Nzige wavamia Arusha na Manyara, ndege kuwaua leo. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 4. Lakini pia nakwambia DC hauwezi kutenganisha kodi na maendeleo, utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia nakwambia watendaji wenye viti watakiwa kuongoza ukusanyaji mapato, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia nakwambia diwani Chimba ashauri shule wanafunzi wapewe motisha, utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia anakuambia sekta ya madini ya wakutanisha wadau wa madini kimataifa, utaisoma katika ukurasa wa 2 pia gazeti hili la Majira.
Bwana, katika Uhuru kweli daima asema kwamba wasomi wakunwa AU kumkubali JPM bwana, AU wamemkubali JPM, wasema msaada kwamba misaada wanayotoa kwa Watanzania ni ishara ya kufurahia utendaji wake, lakini pia wadai ni taswira halisi kwa nchi kuendelea kukabiliana jumuiya ya kimataifa. Habari utaipata katika ukurasa wa 3. CCM ya charuka migogoro ya wakulima na wafugaji, habari utaipata katika ukurasa wa 6. Kiama kimewadia, wanatoa taarifa za uongo mitandaoni. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili Ukweli Daima. Usikose kusoma gazeti la burudani bwana, hii ni kesho. Anasema kwamba Magufuli, serikali haijazuia uvaaji barakoa. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima.
Lakini pia katika Jamvi la Habari anakuambia tujilinde, Magufuli asema, anakuambia aelezea msimamo wa taifa katika matumizi ya barakoa na kuwataka Watanzania kutumia zinazotengenezwa nchini. Lakini pia anakuambia mataifa mengine yanayotumia mbinu za kuvaa barakoa na kujikinga ndani ya lockdown hazijapata matokeo mazuri. Bado asisitiza wananchi kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa sala, kwa kufunga, kwa kuwa hata mitume walijaribiwa. Lakini pia anakuambia viongozi, hii habari utaisoma katika ukurasa wa 4. Nakwambia viongozi wa dini waitikia wito wa JPM. Lakini pia nakwambia kila kipembe cha nchi yafanyika maombi maalum kwa kujinasua kwenye tatizo hili la COVID-19. Wapo waliotoa matamko yanayoashiria wako pamoja katika kipindi hiki cha kujaribiwa. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia serikali Sweden yaanza kukataa uvaaji barakoa. Wakala wa afya nchini humo wadai hakuna uthibitisho wa kisayansi kuwa barakoa inazuia usambazaji wa virusi vya COVID-19. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia takwimu hazitatusaidia kulimaliza janga la ukimwi Tanzania. Utaisoma ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia anakuambia katika habari za burudani, anakuambia Kardashian awasilisha ombi la kuitaka kutalakiana na Kanye West.
Bwana, tukija hapa katika Jamvi la Sports. Bwana, kwanza jana ni wapongeze Namungo kwa adhibu wale wa timu ile ya Agasto goli 6-2. Bwana, tuwapongeze sana.
Tanzania imeanza vizuri bana.
Umeona? Lakini pia ni habari za kusikitisha hapa, wachezaji wa mpira 8 wafariki dunia katika ajali ya basi. Bwana, hii ni noma sana.
Aise, noma sana.
Hii habari utaipata katika ukurasa nambari 22. Lakini pia kocha wa Simba, kocha wa Al Ahly asema kwamba kipigo cha msimu wa 2019 tumekifanyia kazi.
Sasa.
Unakumbuka hiyo bwana? Kipigo cha msimu 2019 nadhani Simba iliwaadhibu Al Ahly.
Yeah.
Sasa yule kocha amesema wanakifanyia kazi ili tena wakija kukutana na Simba mambo yao ni bull bull.
Wanakifanyia kazi. Ni bubu.
Lakini pia hapa nasema kwamba Simba wenyewe wasema mchezo utakuwa mgumu dhidi tena ya Al Ahly hao hao.
Alfa, yeah.
Lakini hapa tunaona kwamba hii habari utaipata katika ukurasa wa 20. Lakini anasema Kaze akiri pressure iliyokuwa kubwa kwake na ilimtisha. Bwana, hii utaipata katika ukurasa wa 20. Lakini pia anasema kocha wa Mtibwa amtaja Dickson Job Kipigo cha Yanga. Bwana, utaipata katika ukurasa nambari 20. Lakini hapa tukiangalia gazeti la Uhuru tena, Uhuru Michezo anasema kwamba Kaze afichua siri ya ushindi. Bwana, hii utaipata katika ukurasa nambari 23. Lakini hapa Simba kamili kuikabili Al Ahly. Bwana, hii utaipata katika ukurasa nambari 22. Lakini hapa anasema msimamo wa ligi sasa, Yanga imefikisha pointi 49 baada ya kucheza michezo 21 katika ligi kuu. Bana, hii habari utaipata katika ukurasa nambari 22. Lakini hapa anasema kwamba kocha Maxime atoa visingizio. Bana, utaipata katika ukurasa wake wa 23.
E bana, na hii hapa ni Mwanaspoti, Masta Yanga wa mshtua Kaze. Sapong Nchimbi watajwa Shikalo bala tupu. Kwa mbinu hizi Simba inatoboa. Gomez kwa surprise Al Ahly. Ampa fainali la siri. Na hii utaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sikia hii ya Ole kuhusu Haaland. Jogoo waenda kuwika RBA. Utaisoma katika ukurasa wa 19. Baraba ni zaidi ya jembe.
Yeah.
Na utaisoma katika gazeti hili pia la Mwanaspoti.
Naam, ukiangalia katika hili pia gazeti la Mwanasports ukurasa wa mwisho anasema kwanza top 5 mastaa watano moto wasakwa Barcelona. Lakini hapa tunamwona Mourinho azidi kupasuka England. Hii habari utaipata katika ukurasa wake nambari 22.
Na mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi kwenye meza ya magazeti leo tarehe 22 mwezi Februari mwaka 2021, lakini pia tunakusisitiza uendelee kuwa nasi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV ili wa kwanza kujipatia notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Nikutakia wakati mwema, asante na bye.